Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati maonyesho ya wakulima Nane Nane yakiendelea kupamba moto, wanafunzi wengi wa shule za msingi na sekondari wameonekana kujitokeza katika banda la maonyesho la Bunge kwa lengo la kujifunza historia mbalimbali tangu kuanzishwa kwake mwaka 1953. Akizungumza na Kurasa katika viwanja vya maonyesho ya Nane Nane, mkuu wa idara ya maktaba na utafiti wa Bunge Angumbwike Lamek amesema wananchi wengi wanaotembelea katika banda hilo pamoja na wanafunzi wanapenda kufahamu historia ya Bunge tangu ilipoanzishwa.
Kwa kweli wananchi wanapotembelea hapa mara nyingi wanapenda kujua utaratibu wa bunge inavyoendeshwa, lakini pia hasa wanafunzi wanapenda kujua historia ya bunge kwa sababu wanasoma huko wanakosoma wanafundishwa vitu kama hivyo katika historia ya nchi.
Kwa upande wake, afisa habari wa Bunge Zaneli Chiza amewaasa wanafunzi na wananchi wengi kutembelea Bunge ili kujifunza, huku baadhi ya wanafunzi wakieleza kile walichokiona kwenye banda hilo.
Kama tunavyofahamu, bunge ni chombo cha kutunga sheria, na safari hii tunashukuru sana, uwakilishi umekuwa mzuri na watu wamekuja wengi, hususan wanafunzi. Kama tunavyoona kuna shule ya Modern iliweza kuja kututembelea na kujifunza mambo mbalimbali. Hivyo tunawaasa wanafunzi mbalimbali waje kutoka shule mbalimbali waje kujifunza kuhusu bunge kama chombo cha kutunga sheria.
Kwa siku ya leo tumefika hapa na nimefurahishwa kwa kuona bunge, mavazi ya spika pamoja na kiti chake.